Ati mnapigania custody ya mtoto? Guy, si mwachie wazee watoto wao, si mwachie wababa watoto wao jamani. What is wrong with women? Especially if you know you're not emotionally, financially capable of taking care of a child and the dad is capable. Saa zingine unapata mwanaume has a really good job, ni hata amekukosea in the first place, that's why unamwacha. So you're not even in the right mental capacity ya kubebana nao watoto ndio uonekane you're a superwoman. There's no price ya kukuwa strong. There's no price ya kukuwa strong in this world. So if you're not in a position to take care of those children, wachia huo mbaba. Wachia huo mbaba alee watoto wake. Me, I was raised by a single mom. Tulikuwa wawili. Oh my goodness, we suffered and my mom struggled and she struggled for so many years, yet tulikuwa na mababa zetu. So wasichana ama wamama, aki, if mubaba anataka umwachie watoto and he's, of course you know the person you married, so you know if this person is capable of taking care of a child or not. Mentally, tabia zake, kuna vitu mingi tu utaangalia. You're not a mad person uachie tu kinyangarika ya mwanaume watoto. But if this man is capable of taking care of a child, he's a good loving dad. Unajua huku nje wanaume, they are very good dads to their children, but they are evil husbands and evil partners. Kindly muachie watoto wake. Go out there, take care of yourself, be great. Acha mbaba alee relatives wake, au hata watoto ni relatives wake, wacha alee tu mtoto wake. Hmm? So nisisikie tena ati wamama mnapigana na wababa huko, ati, "Oh, napigania mtoto wangu, napigania." Kwanza nyinyi wamama wa Murima, ati mwana ndatigagwo, tutitigaga mwana. Eh, you go there, you suffer, unauza nyanya, unauza vitunguu, unalea mtoto peke yako. Ni wakute tena.